Nimefurahishwa sana kwanza na mwitikio wa wanawake kuja kwenye zoezi la kujitolea la utoaji wa damu katika kusherehekea sikukuu za Mapinduzi. Lakini pia nimefurahi zaidi kwa mimi mwenyewe binafsi kushiriki katika zoezi hili kwa 100%. Ni zoezi zuri, ni zoezi ambalo halina bugdha, halisumbui, lakini pia ni zoezi ambalo linakujenga kiafya na kisaikolojia. Kwa sababu kabla sijaingia kwenye zoezi hili la utoaji wa damu, nilikuwa nina wasiwasi na maneno ambayo nilikuwa naambiwa nje kabla ya hili zoezi kwamba unaweza ukafika, watakupima nini, ukionekana. Kwa hiyo nilikuwa na hofu. Lakini nilipofika hapa tulionana na wataalamu, walituelekeza vizuri, walitupatia elimu ya afya, walianza na vipimo, baadaye wakatupa elimu ya kutueleza tufanye vipi. Nilifuzu vigezo, nashukuru nimeingia na mimi nimekuwa ni mmojawapo wa wachangiaji ya damu katika siku ya leo. Lakini pia nimekuwa mwanachama rasmi wa benki hii ya damu katika zoezi la utoaji wa damu. Mimi nipende kuwaasa tu kwamba wakina mama wenzangu na wananchi wengine wa Zanzibar kwamba zoezi la utoaji wa damu ni zoezi la hiari, lakini pia lina mambo mawili makubwa. Kwanza ni zoezi ambalo linakwenda kiuzalendo zaidi, lakini la pili ni jambo la kiimani, kwa sababu kutoa damu kwa mtu ambaye humfahamu lakini unakuwa uko willing kutoa kiimani, tuna fungu tunapata kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni wasihi sana kwamba tujitokeze kwa wingi kwa ajili ya kuja kuchangia damu kwa ajili ya wenzetu ambao wapo mahospitali wanahitaji huduma hii ya damu. Ni zoezi rahisi, halina gharama na ni zoezi ambalo halihitaji nguvu na wala hautumii muda mrefu. Kwa hiyo tujenge utamaduni wa kutoa damu au kuchangia damu kwa ajili ya wenzetu ambao wako mahospitali.
Zoezi la uchangiaji wa damu kwanza ni uzalendo na ni upenzi kwa taifa letu. Kama mimi mwanamke ni mama mlezi, lakini vile vile ni kiongozi. Kwa hiyo swala la uchangiaji wa damu ni swala la kiuzalendo kwangu mimi. Nilipokea kwa furaha kwa sababu mimi kama nilivyosema ni mwanamke. Mwanamke unazaa, lakini vile vile mwanamke kuna watu nyuma wengi wanakuzunguka kwenye familia ambao vile vile ni wananchi, na tunajua kwamba tuna mahitaji mengi ya damu katika hospitali yetu ya Mnazi Mmoja, na tunajua kwamba tuna maajali mengi, tuna wagonjwa wengi, wote wanahitaji wapate damu salama. Jamii inayotuzunguka au inayotutazama, mimi ni hamasishi kwa sababu swala la utoaji damu ni swala la kuisaidia serikali. Tunajua benki ya damu mpaka sasa hivi haina damu. Kwa hiyo mwananchi asione kama mimi ninakwenda kutoa damu kwamba na pengine labda nitaonekana hivi nitaona, lakini hamna. Unakuja hapa, unapimwa, unaangaliwa damu yako, je, ina uwezo wa kumsaidia mtu, basi unatoa. Lakini kama haina uwezo wa kumsaidia mtu, ile inabakia unaambiwa haiwezi. Au kama una matatizo yote, basi inakuwa ni siri ya daktari na wewe. Kwa hiyo mimi nawahamasisha wananchi waje wasaidie serikali swala hili la utoaji wa damu salama. Tunahitaji damu salama.
Wallahi nimelipokea vizuri sana sana, kwa sababu hili kwanza ni jambo la heri, kwa sababu mnasaidia wenzenu ambao wana mapungufu ya damu, unaona. Alafu la pili, kama unayo, kama bahati mbaya imetokezea huna, basi pia unapata kujua afya yako ikoje ili kwa hiyo ni nzuri sana. Ni hilo kama nilivyokuambia kwamba sisi kama ni ACT Wazalendo, okay, Ngome ya Wanawake ACT Wazalendo, kwa kusherehekea sherehe zetu za Mapinduzi, tukakaa kikao chetu cha sekretari tukaamua kwa makusudi mazima kwamba sisi kwa upande wetu kina mama au ngome ya ACT Wazalendo tuje tutoe damu kwa ajili ya kuchangia kina mama wajawazito, wenye matatizo mengine na watoto. Wallahi nawaambia wasiwe na hofu yoyote. Kwanza hakutishi. Unaona, unaweza unapimwa vizuri tu na vipimo vyote viko salama. Unayo, of course watakutoa kwa ridhaa yako, kwa sababu madam umekuja na maana umeridhika.
Hawana, watakwambia kwamba nao hayatoshi, alafu unapata na nasaha pia kwamba utumie nini ili uwe nayo. Kwa hiyo natoa wito kina mama, kina baba, wenzetu hospitali wana matatizo mengi na damu kidogo, maajali ya mara kwa mara. Kwa hiyo na wale wote wanategemea msaada wetu sisi ambao tuko wazima. Kwa hiyo tuje tujitolee damu kwa ajili ya wenzetu, unaona? Na pia ni sababu kumuokoa mwenzio katika matatizo, si ndio? Wallahi mimi mpaka sasa hivi pamoja na umri wangu najiona niko fiti. Niko mzima, sina matatizo ya moyo, sina sukari, sina pressure, sijui kitu gani, sina chochote mpaka sasa. Namshukuru Mwenyezi Mungu anizidishie afya hii. Sasa hivyo ndivyo nilivyo. Na ndio kilichonivutia sasa kwa mbinyi, kwa sababu najua niko fiti. Na nilipimwa juzi tu. Walikuja tu vijana fulani mapembeani pale kupima afya zetu, tukapata wito kupitia kwa sheha. Nikaenda. Wakanicheka, akaniambia mama uko vizuri. Kaambia alhamdulillah. Sasa hilo lilonivutia pia kwamba nije. Sasa na kwa sababu ni mara yangu ya kwanza, kwa hiyo ndo nimekuja. Sasa kama nayo wananitoa, kama sina nitapata ushauri nikakazane.
Nishukuru uamuzi wa Ngome ya Kina Mama Taifa ikishirikiana na mikoa yake kwa kufanya maamuzi haya mazito na maamuzi muhimu kabisa ya kuweza kuamua kuja kuchangia damu ili kuwasaidia wale wote waathirika ambao wanahitaji damu, hasa kina mama wanapofika katika masala ya uzazi au masala mengine kabisa. Kwa hivyo ni kitendo kikubwa kabisa, ni cha kijasiri kabisa na cha kiimani kabisa ambacho kinapaswa kuungwa mkono na Wazanzibari wote. Pili, tunawashukuru watu ambao wa mamlaka hii ya damu kwa kutoa mashirikiano, kwa kuwapa elimu na kuweza kuwapokea na kuweza kufanya huduma hiyo. Mpaka muda huu nimekuja mimi, bado huduma inaendelea chini ya wanawake kina mama karibu ya 20 tayari wameshatoa damu na wataendelea kesho na kwingineko kuja kutoa damu. Kwa hivyo ni kitendo kikubwa kabisa hasa katika kipindi hichi ambacho nchi imo katika maadhimisho ya sherehe za Mapinduzi. Kwa kuamua kuja kutoa damu, basi ni sehemu ya kuokoa maisha ya watu. Mwamko kwenye chama changu, kwa sababu hizi ngome zimekuwa zikibuni kila namna ya njia na za kuweza kuleta maendeleo katika nchi na kuweza kuhamasisha watu katika mambo ya misingi na mwelekeo uliokuwa mwema. Kwa hivyo uamuzi wa ngome kuweza kubuni kitu kama hichi, wakasema wao watashiriki kwa niaba ya chama katika utoaji wa damu. Hakika ni ubunifu mkubwa na ubunifu ambao unapaswa kuigwa na taasisi mbalimbali katika nchi. Damu ni suala muhimu sana kabisa, kama wanavyotuambia wenyewe wahusika, kama wana upungufu mkubwa wa damu. Damu inahitajika sana kuweza kuwepo katika benki ya damu, ikawa damu salama salama kabisa, kwa sababu tunashuhudia ajali zinazotokea kila siku, tunashuhudia wagonjwa, tunashuhudia kina mama pengine wanapoteza maisha katika sehemu ya uzazi kwa sababu tu ya kukosa damu. Na hivyo kuna wengine, kuna magurupu maalum si rahisi kupatikana kirahisi rahisi. Kwa hivyo unapopata katika suala hili la mwamko wa mchango wa damu, basi unaweza kulisaidia taifa kuwa liko katika hali nzuri na kuweza kuwalinda watu wake na kuepusha kupoteza vifo ambavyo vinasababishwa kwa ukosefu wa damu au kusaidiwa mtu damu. Kwa hivyo ni jambo muhimu sana, na tunatoa wito kwa watu wote kama walivyotuambia, siku ya tarehe 12 Januari, siku ya kilele ya sherehe ya Mapinduzi, watakuwa pale katika uwanja wa Kisonge 12 na 13, watakuwa wanapokea damu. Kwa hivyo tunawaomba wale ambao hawajapata nafasi twende. Vile vile wametuambia watakuwa na madaktari maalum, ma expert ambao wanashughulikia masala ya moyo na masala ya ngozi, watakuwa pale. Kwa hivyo ni muhimu twende tukatoe damu na twende tukapime moyo, na wale matatizo ya ngozi basi wafike kwa kupata ushauri na kupata dawa.